Nilivyokuahidi, nikirejea nitakukaribisha katika Jahara sehemu ya kwanza, na mgeni wangu ni Mheshimiwa Sheikh Rajab Katimba ambaye ni kiongozi wa moja ya taasisi kongwe ya Kiislamu inaitwa Al-Marid, lakini pia ni msemaji wa Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo anaweza kuhudumu kwenye vyeo vyote viwili na kuhakikisha anawatumikia ipasavyo Waislamu wote. Mheshimiwa, karibu sana.
Ahsan.
Ni mara ya pili au ya tatu unafika katika studio zetu, lakini tumekuwa tukizungumza masuala mbalimbali, masuala ya dini, lakini hata masuala ya kijamii pia. Lakini leo mazungumzo yetu yatahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kwa kuanza, nini malengo ya kuletwa kwa mwezi huu mtukufu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Swali lako ni zuri. Mwezi wa Ramadhani unauliza kwamba nini, kwa nini umeletwa mwezi wa Ramadhani? Kwanza, mwezi wa Ramadhani una historia kubwa. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia kwenye Qur'ani katika sura ya 183 katika sura ya pili, Surati al-Baqara, aya 183, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwamba Allah anawaeleza waumini, sisi waumini, kwamba mmeandikiwa, mmefaradhishwa, mmelazimishwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama walivyolazimishwa, kama walivyoandikiwa nyimati zilizopita. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kumbe hii funga ni utamaduni kongwe ambao haukuja kwa sisi tu Waislamu wa karne hii, bali ulianza katika nyimati zilizopita, na hii inaweza ikathibitishwa na Biblia. Ukiangalia mathalan katika Isaya 58 kuanzia mstari wa 3 mpaka 11, Mwenyezi Mungu anaelezea juu ya funga, watu walivyopata kiu na njaa na jinsi walivyoweza kuwasaidia maskini kutokana na kupata ile experience ya kufunga. Unaikuta vile vile katika Kutoka ambayo mstari wa 34 mpaka 28, Nabii Musa wakati ule alipokwenda kwa ajili ya kuchukua amri 10 alikuwa yuko katika funga. Lakini ukija kwenye Agano Jipya vile vile unakuta wakati wa Nabii Isa, yani Yesu, katika Mathayo 6:16 inaelezea usiri wa kufunga, kwa sababu ni ibada inayomfunganisha mja na Mwenyezi Mungu. Na mwisho utakuta katika sura ya 4 vile vile mstari wa 2 Yesu anaonekana anafunga siku 40 alipokuwa na majaribu ya shetani. Kwa hiyo unakuta kwamba historia ya funga kumbe ni ibada kongwe inayotoka nyuma mpaka imefika kwetu. Kwa hiyo sio jambo geni, na sisi kama umati wa mwisho wa jinsi Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyopanga ni kwamba ni moja katika nguzo ya 4 katika nguzo 5 za Kiislamu.
Lakini mafundisho yanasemaje juu ya jinsi gani mwezi mtukufu upokelewe?
Mwezi mtukufu jinsi unavyopokelewa, kama nilivyosema kwamba Waislamu, ili uwe Muislamu kuna nguzo 5 za Uislamu. Baada ya nguzo ya kwanza ambayo ndio foundation, ambayo ndio msingi, yani kumjua Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote, na kumkubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Kuna nguzo ya pili ya swala, kuna nguzo ya tatu ya zaka, lakini nguzo ya 4 ni funga, yani huu mfungo tulioingia, na nguzo ya 5 ni kuhiji. Sasa nini hasa falsafa ya Ramadhani? Ni kwamba ni ibada pekee ambayo inamtenganisha mja na unafiki, na lengo la ibada ya funga unakuta kwamba ni kwa ajili ya kupata ucha Mungu, kwa sababu swala la kufunga ni la baina la mja na Mwenyezi Mungu, ni tofauti na ibada nyingine. Ibada nyingine unaweza kuzifanya kinafiki. Unapokwenda msikitini watu wanakuona, unapokwenda kuhiji watu wanakuona, panda ndege, unapotoa zaka kuna wengine wanatoa kwa ria, lakini utakuta kwamba funga ameinasibisha na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni siri baina yako na yeye. Unaweza kuwa umekula ukasema nimefunga, lakini unaweza kuwa umefunga Na umefungamanisha wewe funga yako wewe na Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo hii ndio falsafa hasa ya funga, na ndio maana lengo kubwa la funga linakuwa ni kwa ajili ya kupata uchamungu. Uchamungu hauwezi kupatikana bila funga.
Lakini Uislamu unasemaje juu ya mtu kufanya ibada kwa kuogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sio miezi mingine?
Swala sio kuogopa mwezi wa Ramadhani, lakini tu ni kwamba huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu kautaja kwenye Qur'an alivyosema kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Unaona kwamba mwezi wa Ramadhani kautaja moja kwa moja kwenye kitabu chake, na kwamba na ndio mwezi, ndani ya mwezi huo ndio kitabu cha Qur'ani kilipoteremshwa. Sasa hii Ramadhani pamoja na kwamba inaitwa Ramadhani na ni nguzo katika nguzo za Uislamu, funga hii maana yake ni kwamba ndipo mahali ambapo, kwa sababu mwanadamu adui yake mkubwa ni shetani, na shetani kama tunavyomjua ana njia nyingi. Sasa Mwenyezi Mungu kwa utashi wake na rehema zake amejalia kwamba iwe ni nguzo baada ya mwanadamu kukaa miezi 11, kuna makubwa yanakuwa yamepita hapa katikati. Kuna kumwasi Mwenyezi Mungu, kuna makosa mbalimbali umefanya, lakini kwa rehema zake ametuwekea huu mwezi wa Ramadhani kusudi sasa mtu uweze kufanya reconciliation, ukae chini na kujuta ulikotoka ili uweze kufanya toba na Mungu aweze kukusamehe, na iwe ni fundisho kwako, iwe ni semina kwa ajili ya maisha yako yanayobaki. Labda ningeweza tu niseme kitu kimoja kwamba kwa kweli mwezi wa Ramadhani kwa umma wa Kiislamu ni nafasi pekee ambayo tunaweza tukasema ni golden chance, kwa sababu tuna wengi tuliokuwa tunaishi nao na kuna wengine waliingia mpaka miezi miwili mitatu nyuma kabla ya Ramadhani hii wakitaraji Ramadhani ifike, lakini hawakuidiriki. Sisi ambao tumepata nafasi ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani huu tunatakiwa tuutumie vizuri na twende na falsafa ya Ramadhani tofauti na wengi wanavyofikiria, labda ni wakati labda wa dhiki, kwa sababu hauli haunywi maji kwa muda wa masaa 13 14, la, lakini ni ibada mahususi ambayo haina faida kiroho peke yake, lakini vile vile ina faida kiafya na ina faida kijamii.
Vitu gani sasa Muislamu anatakiwa azingatie katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu?
Vitu vya kuzingatia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba kwanza, kiroho, kufunga sio kuacha kunywa na kula peke yake. Lakini unaposema umefunga, kama tulivyoona katika vitabu vilivyopita, Nabii Musa alivyofunga, Nabii Isa alivyofunga na watu wake, na sisi vile vile kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vya kuzingatia kwanza ni kufunga, kujinyima kula na kunywa kutoka mapema asubuhi ile dawn, ile wakati ule, yani alfajiri ya kweli mpaka jua kutua. Hilo ni la kwanza, kula na kunywa. Lakini kufunga vile vile ni ulimi wetu tuutumie vizuri. Hisia zako, mawazo yako yote uyaelekeze kwa Mwenyezi Mungu, na wala usiwe mtu labda wa kusema sema uongo, usiwe mtu wa kutukana, usiwe mtu wa kusengenya na vitu kama hivyo. Ni kwamba kufunga si kwamba tunafunga kula na kunywa peke yake, lakini ni somo zito zaidi la kuonekana kwamba kumbe kufunga huku ni mwili mzima pamoja na matendo yako yote unakuwa uko katika funga. Haya ndio mambo ya kuzingatia. Lakini mambo mengine ya kuzingatia ambayo ni makubwa zaidi ni kwamba kama unavyofahamu kwamba sisi binadamu tunatofautiana. Kuna binadamu ambao Mwenyezi Mungu kawaruzuku riski, wana maisha mazuri, kwao njaa hawaijui. Lakini kuna maskini wale ambao wao njaa ndio mtindo wao wa maisha kila siku. Mwenyezi Mungu akaileta hii falsafa ya kufunga iwe ni somo kwa matajiri. Atakapokuwa katika miezi ya kawaida maskini anakuja kumwambia nina njaa, akumbuke wakati alipokuwa amefunga kiu yake na njaa yake ilikuwa namna gani. Kwa hiyo moyo wake utakuwa ni rahimu kwa ajili ya kusaidia maskini. Lakini kuna wajane, kuna watoto yatima, kuna wafungwa, basi kuna majirani, kuna watu wengi ambao wanatakiwa at least kuleta upendo wa kweli katika jamii ya maisha ya binadamu, ili iwe ni somo kwake la kujua kwamba nini hasa anachotakiwa kufanya. Naam.
Fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi ni maneno ya Mtume aliyokuzungumza. Hadithi hii inapelekeaje kutofautiana katika kuanza na kumaliza kwa mwezi wa Ramadhani?
Hili swala ni pana zaidi, lakini mimi ningependa kuliweka Kama walivyoliweka wanazuoni, kwa sababu ikhtilafu kama hizi hazikuanza leo, lakini si jambo kubwa ambalo linaweza likatutoa mpaka kuonyesheana vidole mpaka kukasirikiana. Haya mambo ya kutofautiana ni mambo ya kawaida. Kufunga kwa